Ahmad Ally alipoenda kipindi cha pili, alipoenda break ili kuja kipindi cha pili, akagundua kwamba tushapoteza mabao mawili, tufanyeje? Tupunguze namba za watu katika maeneo imara kwa upande wa pinzani, na eneo imara kwa upande wa Yanga ni katikati mwa kiwanja. Badilisha mfumo, weka walinzi watatu, weka viungo watano, kwa maana tukirudi kukaba huku nyuma, wale watano wote wanarudi nyuma na kuwa nane. Yanga wanakuwa wachache katika maeneo mawili, eneo la kiungo na pili unapokuwa tunashambuliwa kwa upande wa JKT, eneo la ulinzi wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo mwalimu aliamua kuchanga karata zake kimfumo ili timu
Naomba niongeze kitu kidogo.
Sawa, kwa dakika moja ili tuhamie kwa mabingwa wa kihistoria wa Afrika
itakapokuwa na kuokolea.
Unajua kitu sasa kwenye mpira kitu ambacho kinaimarisha timu ni pamoja na mfumo.
Mashariki na Kati.
Na mfumo ili uwe imara unaboreshwa na viwango vya wachezaji. Kwa kama mchezaji acheze kwenye kiwango bora, automatically hata mfumo wako hauwezi kuwa bora uwanjani. Nafikiri hapo tu ndo nikutana niongezee kwamba pamoja na kwamba JKT walibadili mfumo, lakini vipi kuhusu viwango vya Young Africans kwenye eneo la katikati?
Sawa.
Vilikuwa duni, ndo maana JKT wakaonekana wamewini eneo la katikati. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukaacha kuzungumza madhaifu ya viungo wa Young Africans kwenye eneo la katikati kwenye kipindi cha pili kwenye mchezo wa